Nimeenjoy sana kwa kweli. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Naweza kasema rafiki yangu anafaidi sana sana. Na kingine kabla sijasahau, wewe ni mwanamke mtamu sana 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 sana, kiasi kwamba yaani mpaka najiuliza nilikuwa wapi kukwambia ukweli toka mwanzo. Tulikuwa wapi kuwa mimi na wewe wapenzi mpaka ukawa na huyo? Ingawa ni rafiki yangu, lakini kuona anafaidi vitu vitamu kama hivi sifurahishi. Unaonaje ungeachana naye tu kabisa huyo mtu, ili mradi tupate nafasi nzuri ya kuenjoy naye.
Nimefurahi pia, maana umejua kunifurahisha. Wewe ndo mwanaume wa ndoto zangu. Nimekupenda, nimependa kazi yako. Nakupenda sana.
Nikwambie tu, nitakupa vile vitu vitamu ambavyo mwanamke mwingine sijawahi kumpa. Nitakukuna vile unavyotaka kukunwa, na kama pele basi itakuwa limepata mkunaji. Utaenjoy sana sana. Sawa?
Huyu mwanamke kumbe alikuwa ananikatalia mimi
Labda fungu
kwa sababu ya huyu boya.
pangwa bado,
Okay, sasa
kulazimisha takuja kuniua.
huyu kenge nitahakikisha naenda kumwambia mme wake
Haikupangwa uwe na
akapigwe huyu kenge,
kulazimisha visivyo,
halafu mimi na huyo mpuuzi mwenzake wote tukose, ikiwezekana na huyu mwanamke arudishwe kijijini.
niache kulazimisha yatakuja kuniua.
Kenge mkubwa yule.
Imefikia tamati,
Basi mimi naona bora niondoke sasa hivi, ila baadaye usisahau kunicheki kwenye simu, alafu tutaongea vizuri zaidi. Sawa sawa.
Okay, sawa, bye.
Baadaye.
Aya, bye.
Haya, poa.
Hayana formula, kisichokufa mwenzako kinamfa. Adui yako mombenja, kikitupa wenzako nokota. Kimona malaya na danga, mwache tapata malaya mwenzake. Kimona msera na kaba, mwache tapata msera mwenzake. Kimona mzembe ajui, mwache
Kizito! Kizito! Kizito, Kizito!
tampata wa tabia yangu kama
Ehe, ndugu yangu Matombolonyo, una habari gani? Maana huu mtaa ndugu yangu hujawahi kosaga umbea.
Hivi Kizito, hivi una akili nzuri kweli wewe? Yaani hapo ulipo wewe una akili timamu wewe? Eh? Yaani mtu anakuuliza hapo wewe Kizito sasa hivi una akili timamu wewe? Yaani umekaa kabisa una amani yaani hata roho haidundi. Una amani kabisa umekaa ndani huko. Eh? Inabidi ushtuke ndugu yangu, mimi sina kuongea. Macho yangu mawili nimemkuta demu wako yule uliyempangia chumba pale anang'atwa.
Matombolonyo, unachoniambia ni sahihi?
Kuna mshikaji anamng'ata demu wako alafu wewe umekaa una amani huko.
Sasa nisikilize. Mimi nataka nikupe kazi moja.
Lakini si unajua nani posho mlima, lakini yani masuala ya posho ndio huku.
Kama utaiweza sawa. Huyo kijana ambaye ananing'atia huyo bebi wangu, nahitaji kumjua kwanza kwa picha, pia kwa ushahidi.
Sasa nisikilize. Wewe unahitaji ushahidi gani? Ni wakamate wote wawili niwalete hapa, au nikiwaona wanaingia ndani kwao pale pale ambapo umepanga wewe unatoa hela. Wakiingia pale ndio nije nikufuate wapeleke nikupeleke pale.
Hebu nisikilize. Yaani wakishaingia ndani, wewe njoo nishtue hapa au nipigie simu, dakika moja ndakuja.
Basi usijali. Mimi ngoja niwahi. Chap chapu.
Haina noma.
Simu moja unafika. Haya.
labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha.
mapenzi hayana formula, kisichokufa mwenzako kinamfa. Adui yako mombenja, kikitupa wenzako nokota. Kimona malaya na danga, mwache tapata malaya mwenzake. Kimona msera na kaba, mwache tapata msera mwenzake. Kimona mzembe ajui, mwache tapata mzembe mwenzake. Kimona fukara kufai.
Kidoti ndugu wangu,
Achana na za hapa, maanake umekuja upo moto, inaonekana uko una jambo.
Shoga yangu nina ubuyu nimekuletea, nina ubuyu. Si unamjua Slay Queen wa mtaa?
Nampata.
Slay Queen wa mtaa amebebeshwa mimba shoga yangu.
Mimba tena?
Mimba hiyo hiyo kabebeshwa mimba.
Haya, wewe unambebesha nani hiyo mimba?
Kuna mwingine sukari ya warembo hapa mtaani. Anawasumbua mapiskali hapa mtaani. Kizito.
Kizito huyu mpenzi wangu mimi au Kizito mwingine? Mbona mimi unanichanganya nisikuelewi?
Kuna Kizito mwingine hapa mtaani? Ni Kizito huyo huyo.
Yaani bwana hapo kwanza mimi ushanichanganya ulivyoniambia habari ya Kizito. Kwa sababu najua Kizito mpenzi wangu mimi. Ah, iweje tena leo aenda kamtia mimba mtu mwingine?
Kama haiwezekani shoga yangu, huyu ndio nimekuletea kwa hiyo.
Oh, tabia yangu tampata wa tabia yangu, kama majani nitachomwa naye ishiisha.
Unafikiri nitakuelewa? Nahitaji unipeleke kwa huyo mtu aliyekupa ujauzito. Na kama sio ya mapepo ni ya mtu, basi nahitaji nimjue. Sio, umenielewa? Naongea na wewe, umenielewa?
Hapana baba. Mimi nampenda.
Unasemaje wewe? Una akili timamu wewe?
Nisamehe baba, sikutarajia.
Unanifanya mimi mwandazimu sina akili eh? Kukulea kote huko tangu mdogo mpaka sasa hivi umekuwa unajitambua mwanangu. Unaenda kunizalilisha mimi, unaenda kunibebea mimba mimi eh? Eh? Na naongea na wewe, ni umekosa nini kwangu? Eh? Mbona unanitia aibu hivyo?
Baba, nilienda mimi kwa yule mtu.
Wewe tena Ashura. Haya, kuna nini? Mbona unatetemeka?
Kizito, sina pa kwenda. Naomba unisaidie. Na nina mimba yako miezi 2.
Labda fungu langu halijapangwa bado.
Kizito.
Niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Unasema nini Ashura? Mimba gani? Hiyo mimba sio ya kwangu.
Unaweza kusema hivyo Kizito. Tulikuwa pamoja, kila kitu kilikuwa wazi. Si hapa utanilinda.
Unanisingizia Ashura. Mimi siwezi kuwa baba wa watoto wako. Na sijui lini uliniwekea huo mtego.
Hii mimba nitailea, na mtoto akikuwa akiuliza baba yuko wapi,
Labda fungu langu
nitamwambia babako alishakufa.
Haya, wewe nakwamba toka kwangu, ondoka, nisije nikakutia mwizi hapa.
halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi haikupangwa uwe nami.
Nilienda mimi kwa yule mtu, hii mimba ameikataa. Kwa babangu, naomba tukienda usifanye fujo ya aina yoyote tafadhali babangu. Nampenda, kwa naomba usiende kufanya tatizo lolote pale tafadhali baba.
Sitofanya fujo, nahitaji nimjue, nahitaji nimuone. Sawa?
Sawa.
Tuondoke.
Tampata wa tabia yangu kama majani, nitachoma naye ishiisha, nitamvuna naye. Yupo anado kazi yake usadari, mda wote anauzaro. Mwache anabonge mkomwe, malaya mdangaji, bichi kama Pacome. Mwache usichokipenda wewe, basi atakipenda yule.
Ashura, Ashura, mbona hatufiki? Mimi naona tu tunakatiza chocho kwa chocho, lakini hatufiki.
Baba, nimepasahau kushoto sijui kulia.
Umepasahau? Ashura, unanitania mwanangu eh? Unawezaje kwenda sehemu ukujazwa mimba ukashindwa kurudi? Nitakupiga ile mbaya, twende unipeleke.
Baba, mi siwezi kumuumiza mtu ninayempenda. Ni bora nisikupeleke, ni bora tu niue. Baba, mi sikupeleki.
Nahisi leo nitakuumiza. Wewe unishindwi. Unishindwi hata kidogo.
Labda fungu langu halijapangwa bado,
Nitakuumiza leo, lazima utanipeleka.
niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi haikupangwa uwe nami, nacha kulazimisha visivyowezekana.
Wewe Ashura, wewe.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati, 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 nimeshindwa.